We, mimi napenda mambo haya.
Zumaridi yuko shughulini anaifanya pambe, mimi napenda.
Haya Waswahili, we, mimi napenda mambo haya.
E bwana, story ambayo imekuwa ni kubwa sana siku hii ya leo ni hii ambayo inamuhusisha mwanamama Zumaridi, tunamfahamu hivyo. Huyu ni mwanadada ambaye ametrend sana kwenye mitandao, lakini pia anajiita Mfalme King, ndio huyo Zumaridi. Nadhani wengi wanamfahamu kwa majina hayo, Mfalme Zumaridi. Alikuwa na kesi hapo siku za nyuma, lakini hivi sasa yuko huru kabisa na ameonekana katika viwanja vya usiku huko Mwanza. Nafahamu wasanii mbalimbali wapo huko, akiwepo Irene Uwoya, Nandy pamoja na Rayvanny. Sasa hii ni show ya Rayvanny bwana, na mwanadada huyu Zumaridi usiku wa manane ameonekana akiwa anajirusha kwenye moja na mbili ya viwanja ambavyo vinaonekana huko Mwanza, lakini kubwa zaidi alikuwa kwenye show ambayo anaifanya Rayvanny. So na watu kuanza kujiuliza, huyu si Mfalme Zumaridi na kuaje amekuwa akihubiri neno la Mungu, akiongea mambo mengi kuhusu Mungu. Tunafahamu pia alifanya mahojiano na Millardayo, alizungumza kuwa alienda mbinguni na akasaini mkataba na Mungu. So amezungumza mambo mengi, lakini pia watu ambao wamekuwa wakifuatilia mitandao wamekuwa wakimsema tofauti na kile ambacho anakifanya na kuona kama amechanganyikiwa hivi au ni mtu ambaye akili zake hazijawa timamu. Lakini Millardayo alifanya naye mahojiano kwa kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, lakini akiachana hayo bwana, ameonekana kwenye viwanja vya usiku wa manane huko kwenye show ya Rayvanny, na yeye kaonekana akiwa yuko na pilika pilika za hapa na pale. Hajafahamika alikuwa ameenda na nani au alikuwa ameenda kwa ajili ya show au kwenda kunana na Rayvanny, lakini kikubwa zaidi ni moja kati ya watu ambao wameonekana kwenye usiku huo, usiku mnene kabisa, na watu wakaona bwana sio tabu, hebu ngoja tumsnap, akachukua video pale na kuitupia kwenye mitandao ya kijamii, na sisi kama hivi tumeipata tukasema tukusogezee. Kwa kama unamfahamu Zumaridi bwana, usiku wa kuamkia leo, yani usiku wa manane ameonekana kwenye viwanja akiwa na pilika pilika za hapa na pale, na kikubwa zaidi ni kwenye show za muziki wa Bongo Flava, na yeye ameonekana kabisa ni mtu ambaye anawaombea watu na ni mfalme huyu kama anavyojiita yeye. Sasa wewe una maoni gani kupitia video hii ambayo unatazama hapo? Nitakuachia kidogo tusikie japo zile kelele zinazoendelea hapo na muziki, lakini pia unaweza kuniachia comment yako. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.
We, mimi napenda mambo haya.
Zumaridi yuko shughulini anaifanya pambe, mimi napenda.
Haya Waswahili, we, mimi napenda mambo haya.
Zumaridi yuko shughulini anaifanya pambe, mimi napenda.
Haya Waswahili, we, mimi napenda mambo haya.
Zumaridi yuko shughulini anaifanya pambe, mimi napenda.
Haya Waswahili, we, mimi napenda mambo haya.
Zumaridi yuko shughulini anaifanya pambe, mimi napenda.
Wewe unafikiri unaweza kumfuatilia mtu aliyepaka mafuta la Mungu? Utayatoa mafuta ya Mungu wewe? Utayatoa. Mwisho wa siku wewe ndio unakamatwa. Mungu anakuchukua, anakukata tu mayala, anakuambia twende. Nataka kuzuia gari langu wewe. Twende. Waulize kina Anania na Safira walifanyaje na Mungu? Unakatwa. Ulize kipindi cha Elia Mtishbi. Kuna watu walikufa. Walikufa kwa sababu ya ukaa kumwinukia Mungu. Mungu akanya anacheka tu. Wanakufa majumbani kwao, Mungu anacheka tu. Anatembea kwenye majumba mtu anakufa hata bila ugonjwa. Mapigo ya Mungu.